Niaje, unaweza niita Mwikspenda, niite MWIKO UGALI, ukiniita toto la mama pia nitaitika. By the way, na kwa nitakula sana, nitaramba na vyombo sitaosha. Na by the way, naweza nyamba hapa juu nimeshiba, harufu kufikie na hakuna kitu naweza nifanya. Kama nilivyowaambia, basi nitakuwa nikianza show babu kubwa, show ambayo itakuwa tuki wahoji wasanii, either comedian, DJ, mtu yoyote tu wa county hii ya Taita Taveta mwenye ako kwenye entertainment industry pamoja na politician. Kwa hivyo leo hii nitakuwa nikimhoji mmoja wa wanachama wa kundi la Innocent Souls, anatambulikana kama vile Majid Ramzah. Unataka kumjua ni nani na anaye pia kusema, usibonyeze kidude wala usibadilishe mitabendi. Nakwambia ni one on one with Mwiks. Lifestyle, trends, rumors, and entertainment. Ladies and gentlemen, this is One on One with Mwiks. Bwana Ramza.
Ya, niambie bwana.
Ah.
Mambo fresh.
Mambo poa eh?
Mambo good mzee.
Okay.
Shukran bana, shukran kupata fursa kama hii mzee baba.
Karibu kwenye One on One with Mwiks.
Shukuru sana.
Uko tayari?
Nashukuru mzee. Mimi niko fresh tu.
Okay. Sasa ndugu yangu nikuulize tu labda kando na Majid Ramzah, majina yako kamili ni nani? Tuanze na hilo kwanza.
Mimi majina yangu kamili naitwa Ramadhan Nasir Mkafua. Mimi majina yangu kamili.
Ramadhan Nasir Mwakafua.
Yeah.
Okay. Labda mashabiki washakufahamu, labda wengine walikuwa wanakujua tu kama Majid Ramzah. Nikuulize tu Majid, ni nini huwa inakuinspire ama ni nini ilikuinspire kufanya kuingia kwenye acting?
Movies. Unamaanisha mwenye ali-inspire ama kile kile inspire?
Mwenye alikuinspire, mwenye Kenya kilikuinspire. Fresh pia.
Mimi mwenye ali-inspire bwana Steve Charles Kanumba. Charles Kanumba ndo alinifanya yani nikapenda acting. Huyu ndo yani nisema ndo role model yani. Huyu ndo alifanya nikapenda acting na pia yani mimi mwenyewe tayari nilipenda uigizaji sana, uigizaji nilipenda.
Okay. Malengo yako kwa miaka 5 ijayo kwenye acting ni gani?
Malengo yangu kwenye tasnia hii ya filamu kwanza ni kuamsha vijana upcoming. Nataka yani nijijenge mimi mwenyewe binafsi, yani niwe na ule uwezo wa kuamsha upcoming vijana wadogo wadogo. Unajua sasa kuna talent mtaani, talent kibao. So niko kwenye crew ambayo crew ina vijana ambayo miaka ijayo nataka wawe kwa zaidi ya Kanumba, yani zaidi ya Majid Ramzah. Yeah.
Okay. Steven Kanumba ama kama ulivyomuita Charles Steven Kanumba ni aliyekuwa mwigizaji wa Tanzania, si ndio?
Ndio.
Kwenye sekta ya uigizaji Kenya, ni nani wewe unamwangalia ukasema nataka kuwa kama yule bwana kando na Kanumba?
Mwanamke mwanaume?
Wewe ni mwanaume bwana, kwa hivyo niambie wanaume.
Unajua kwa mwanaume, kwa wanaume huyu itakuwa tricky kidogo.
Ah, basi both genders, wanaume mwanamke.
Both gender. Mimi labda naweza sema Sanaipei aliigiza huyu yani huyu ndo aliinspire kwa filamu yake ile moja kwa tamthilia I mean.
Sanaipei Tande.
Aziza.
Aziz.
Hiyo ndo iliinspire kiasi mpaka nikapenda kuact yani nikajua pia Kenya tunaweza nishaona.
Kwa upande wa wanaume labda mwenye unamwamini unasema huyu anaweza.
Au upande kumwamini amtaita mwenzangu Davis Mobili Mwala. Anamkubali. Huyo namkubali. Wewe toka na kwa mdogo yani mimi Mwala tunamkubali.
Mwana.
Huyo kiboko.
Kutoka mwana anakuwa mdogo ama kutoka okay.
Mimi na kwa mdogo, Mwala nimfike miaka yule bwana, sasa itakuwa mzaa.
Okay, sawa sawa. Tuchukue tu kapumziko kidogo, tutakapokuwa tukirudi basi tutakuwa tunaingia kwa segment nyingine kali zaidi ambayo tunaitambua kama vile maswali ya kizushi.
Fresh.
Kwa hivyo mtazamaji usiende mbali, tunarudi na segment moja babu kubwa, maswali ya kizushi inakuja after this. Lifestyle, trends, rumors, and entertainment. Ladies and gentlemen, this is One on One with Mwiks. Back, karibu tena kwenye One on One with Mwiks. Na kama nilivyokuahidi basi kabla sijachukua kapumziko nilikuwa nimekuambia tukirudi bado tuko naye Majid Ramzah, na tutakuwa tunaingia kwenye segment ya maswali ya kizushi. Majid, uko tayari?
Yeah.
Maswali ya kizushi ndugu yangu.
Niko fit mzee.
Hapa unafunguka moyo. Uko kwenye kiti moto.
Swali la kwanza nikuulize ndugu yangu, Innocent Souls, unatambua ile kundi?
Ah, chama la wana yani. Huyo ndo kama mama mzazi ama baba mzazi.
Ndo chama lako?
Ah.
Bila kupendelea Innocent Souls na Vigogo Media, unaona nani anaweza ama nani mkali?
Vigogo kwanza, vigogo ndo kina nani? Unajua kwanza unajua kuna kinitaja taja majina ajabu ajabu sikuelewi. Ndo kina nani hao?
Vigogo. Vigogo ni mojawapo ya kundi pia ambao wanaigiza na wanapatikana kwenye jiji ama mji wa Voi pia.
Wanapatikana mjini hapa. Ah, mimi siwajui kusema kweli.
Wajue Vigogo.
Siwajui.
Lakini Vigogo wamewatangulia kwenye sekta ya uigizaji. Sijui kama mbona unasema huwajui na wamewatangulia. Alafu kando na hivyo, kuna movie ambayo nilisikia fununu Vigogo akisema kuwa hiyo movie inaenda kwenye runinga K24.
Ah.
Mbona wanasema watambui na watu ambao wako na kitu kinaenda kwenye runinga K24?
Kitu Sasa nikwambie kitu mzee.
Niambie bwana.
Sasa nikwambie, wajua kutangulia kwanza usikufika. Hicho ndio kitu cha kwanza faa ujue wewe kama mbea wa mjini. Hicho ndio kitu cha kwanza faa ukijua kwamba kutangulia sio kufika. Wao sijui wanatangulia. Kwanza hiyo kitu nimesikia kitambo mzee. Nimesikia kitambo, tulidanganywa tukaenda sijui kwa malaunching huko. Tumekaa sijui kwa mwezi wa ngapi? Kwa mwezi wa ngapi launching yako?
Vigogo mwezi wa
Ilikuwa mwezi wa 3. Wakasema wanarusha movie yao kwa K24 kwa nini mwezi ngapi?
ilikuwa mwezi wa 6.
Mwezi wa 6. Sasa tuko mwezi wa ngapi?
5.
Mwezi wa 5. Tutarajia siku ngapi tuone show yao?
Kwa hivyo unamaanisha huoni kama hiyo movie itakuwa, maanake labda kama ingekuwa tungeona advert ama tungeona ile inaitwa advert ama inaitwa nini?
Wewe mzee, wewe
Coming soon.
unaiangalia hapo mwenyewe, unaangalia wewe, una hata trailer umeona. Uzushi tu mzee, wanatafuta kiki tu, wameshakula yao, wanatafuta kiki, pesa za wananchi. Hakuna kitu.
Okay. Nakupa dakika 5 kama wewe Majid Ramzah. Ongea na wana Vigogo sasa. Waambie chochote tu.
Ah, Vigogo mwanangu pata kwa kwanza mimi Vigogo siwajui. Unajua kusema naongea na Vigogo na mtu, wewe unaweza kuongea na mtu ambao humjui kweli ndugu yako? Mimi Vigogo siwajui. Sasa kwa hivyo sisi nikaongea na mtu ambaye simjui. So kwanza kama Vigogo kwanza nione kitu chao kile ambao wamefanya, ndio niwatambue. Nishawatambua kwanza tunaweza ongea nao. Lakini kwa sasa hivi sijaona kitu chao, yani sijaona. So mimi kunipiganisha na watu ambao hawajielewi pia nayo kidogo, yani tutakuwa tukoseana hadhi, yani pia mimi hadhi yangu tutakuwa nishukisha kidogo.
Okay. Movie next ama kazi next ya Innocent Souls ni gani?
Basi.
Mmenyamaza sana.
Akunyamaza
Vigogo wako na hiyo ambayo tunaingojea mwezi wa 6 ndugu yangu.
Vigogo na mwezi wa 6.
Iende kwa 24.
24 mwezi wa 6.
Innocent Souls mmenyamaza sana.
Wewe ufuatilie Family Secrets.
Inaitambua siri.
Family Secrets series. Waifuatilie.
Naifuatilia.
Waionaje?
Kali.
Kali. Vigogo wana series?
Vigogo. Hiyo yenye enda kwa 24 si ni movie ya kuishi ama ni?
Sijui, ndo nakwambia wazushi, hawana hawajielewi ni movie ama series hawajielewi. Sasa ukiniambia sijui. Sasa mimi nitakwambia sisi kama Innocent Souls kazi kibeo. Kazi kibeo, tuna Family Secret series inaendelea mtaani. Kuna Penzi Mali, Chanzo Saliti, ni vitu viko chini bado. Kuna adventure tunataka kushoot tu kabla janga la corona lijaingia. Inaitwa Tamaa, kitu bado kiko ma studio. Kuna Kufru ambayo tumeshoot katika mwezi wa Ramadhani hapa. Mwezi mtukufu tumeshoot movie ya Kufru. Mzee, ukisema ni kazi mzee, hapo ufiki.
Kwa hivyo Kenya tunangojea ni zianze kudondoka.
Asi tukianza kupiga wapumui, tuwapiga back to back, wazungu wanakwambia.
Back to back.
Back to back, yani mpaka wakome wenyewe.
Okay. Ndugu yangu nikuulize. Kuna mshikaji mmoja ambaye huwa anawarekodia, tuseme huwa anawaeditia movie. Hata kati ya Gaza ama Bullet Shots na bwana mmoja hujiita Rojio. Unamtambua nani?
Rojim. Gaza. Mbona vile tena jibu liko wazi mzee? Yaani mimi hapo ukiniambia nimweke sijui mwanzo Rojim mwenyewe simfahamu. Simfahamu. Ah, simjui. Ukiniambia sasa nimweke sijui Rojim sijui na Gaza. Mimi nitakwambia Gaza mbele.
Gaza pia.
Gaza mbele. Kishua tena basi yule mwanangu muhimu yani kamili pale. So ukiniambia Rojim utakuwa usimfahamu nani kwani?
Tuachie hapo, tuachie hapo. Mtazamaji nakwambia vipi? Tunarudi. Na wakati huu tunarudi tukiwa tunamalizia na maswali 5 moto. Haya maswali 5 moto basi ndugu yangu Maswali tano moto kama jina linavyosema ni maswali ya si ya kizushi lakini maswali ya kipuzi. Yaani maswali ya kijinga tu. Tano moto lakini. Karada. Ila kwako mtazamaji basi ninachokuomba tu, kuna hako kaninio kanapita YouTube channel ya kwangu basi ni Mwiko Ugali TV. Pale Instagram unaweza nitafuta kama mwiko_wa_ugali. Twitter nitafuta kama Mwiko Ugali, alafu pia Facebook page ya kwangu. Enda pale Facebook like page Mwiko wa Ugali na utakuwa umefanya jambo la muhimu. Ndugu yangu Ram, turudi kwako. Maswali tano moto.
Oi.
Swali la kwanza. Waya Meshi Mrume na Smart Kitochi. Wamtambua nani? Nani mchekeshaji hodari?
Haya.
Waya Meshi Mrume na Smart Kitochi.
Alafu mbona ukaanza kutaja hilo jina la wao wacheka mwanangu? Eh? Mbona wacheka?
Jina lenyewe lachekesha, mchekeshaji huyu.
Na kitochi alichekeshi.
Smart Kitochi.
Smart Kitochi. Wewe angalia jina hapo, jina ambalo limerubuniwa kitaalamu, kiuchekeshaji ni gani? Wameshi ama kinanio Kitochi? Ndugu yangu, vitu vingine wafaa angalie, angalia Smart Kitochi. Eh?
Smart Kitochi.
Smart Kitochi. Wewe umesikia makadunda ka selfie lakini usikia mtu kuita Smart Kitochi. It means iko smart. So mimi kuniambia Wameshi, kwanza Wameshi nani?
Songa mbele, ndo maana yake tukaita tano moto.
Eh? Tano wewe. Sasa hapo mimi weka Kitochi.
Swali la pili. Harmorapa unamtambua ule wa DZ?
Amora pale jamaa na sura kambuzi.
Bas, Harmorapa na Steve Simple Boy. Nani ana afadhali?
Amora pale siku.
Harmorapa na Steve Simple Boy.
Amora pale. Waya yote maumbile ya Mungu, so yo. Ukiniambia mama yeza mkubali hapo. Acha mkubali Mkenya mwenzangu.
Songa mbele ndugu yangu.
Mkenya mwenzangu weza mkubali Simple boy, Simple boy, Simple boy, Simple boy.
Songa mbele ndugu yangu.
Yeah, shout out Simple boy.
Mara ya mwisho kwenda chuoni uliendesha ama ulienda chuo cha kawaida?
Mzee baba nao una masuala ya kizushi. Mimi mara mwisho. Si mara mwisho leo asubuhi tu.
Tueleze.
Piga kitu mambo mengine leo. Piga.
Ndio maana yake ndugu yangu tano moto hizi.
Wale nilipiga kitu kigumu.
Tukimalizia ndugu yangu.
Yeah.
Tukimalizia, naomba tu unielezee kwa kifupi Innocent Souls Family Secret na movie ambayo wana Vigogo wanaipeleka pale K24 kama K24 kama wanavyosema. Ukipewa milioni 1 uulizwe utabaki ubaki Innocent Souls ama ujiunge na Vigogo uende K24, utaenda wapi?
Niende K24 ama mbaki Innocent Souls. Acha nikwambie kitu kimoja. Kwanza mimi hizo tamaa hizo sina. Ushaona? Mimi bwana kule yani usaliti sijabarikiwa nao.
Okay.
Sasa hata kile
Usaliti kwa mita 1 ndugu yangu, 1 million.
ameta moja, kumbuka kuna kitu chetu utu. Utu na kuaminiwa. Mimi Innocent Souls wananiamini. Ushapata. Alafu pia sisi wenyewe tuna viapo vyetu tulijiwekea sisi wenyewe kwamba hakuna mtu atakatoka kwa chama kabla sisi wenyewe tujapata mafanikio. Tumefanikiwa, kila mtu anaweza kujisimamia kivyake, well and good. Kila mtu anaweza kutamba na njia zake. Lakini kwa sasa hivi tuko kitu kimoko. So mzee, mimi hata ukinipatia milioni 200, vigogo zi.
Vigogo.
Vigogo kwanza sasa wajui. Hiyo siwezi.
Sawa sawa.
K24 kwani mimi nitaanza mimi kuonesha? Mimi hata nikisikizwa na mwanedu tu sauti fresh.
Okay. Ongea na mafans tukiwa tunamalizia. Kwa dakika 2 tu. Mafans wako, mafans wa Innocent Souls, ongea nao.
Kwa wale ambao wanitambui, mimi ndo Majid Ramzah aka Ramza Kanumba, wanapenda kuniita hivyo, watoto wazuri wanapenda kuniita sukari ya warembo. Yaani hapo yani ukiingia chama la Innocent Souls, chama la wana. Pale mwanangu kuna Makanumba, kuna Vincent Kigosi. Yaani wakali wote wako pale, kina Gabo Zigamba wote wako pale mzee. Hatucheki kina tasnia ya filamu. Sisi tunapiga. So wale ambao hawajanijua na wale ambao hawajaona kazi zangu, unaweza ingia kwa account yetu ya YouTube Innocent Souls. Yeah, Innocent Souls, ukifika hapo click to subscribe, share, nini, kuna malink kibeo wewe tutatumana kwa groups. So mwanangu wazadondosha pia namba yako, kwa Mwiko Ugali, akaunti ya Mwiko Ugali, namba yako akakuadi kwa magroup yetu, kuna Innocent Souls Fan, yeah, akakuadi kwa ile group, utakuwa unapata malink.
Kwenye comment hapo.
Yeah, kwenye comment hapo unapata malink. Yeah, hizo link hizo ndio zinakupelekea unaona movie zetu. So mimi mfano wangu kwanza nataka kusema ni nashukuru kwa kunipokea kwenye game fresh. Mmenipokea fiti.
Shout out kwa wote yani waliotusaidia mpaka tumefika hapo. Mwanangu, si safari fupi hivyo. Tumepitia safari ndefu, changamoto kibao, kuna wenye wameumia tukiwa location, kuna wenye hawasikii fresh tukiwa location. So mashabiki wangu, kaeni mkawakula vitu moto vinakuja na
Vitu moto vinakuja. Na bila kusahau huyu jamaa, kuna fununu ndugu yangu nilisikia ulivunja ndoa ya wenyewe, lakini hiyo si ya leo. Hiyo ya kuvunja ndoa ya wenyewe si ya leo. Hiyo ni ya wakati mwingine. Ila toka kwangu Mwiko wa Ugali, mpenzi mtazamaji, ninachokuambia ni kuwa kama video hii basi hujaitazama, nenda pale YouTube, kwenye YouTube channel ya kwangu Mwiko wa Ugali TV, utakuwa unaipata pale. Ni follow kwenye social media platform zote @MwikoWaUgali. Pale Instagram ni mwiko wa ugali _wa_ugali, na mambo yatakuwa yako sawa ama vipi? Ila kwa sasa tunakomea hapo. Kwa
Lifestyle.